Hata kwa magazeti.
Naitwa Grace Mujiru. Mimi naomba serikali, nikiwa nimenyenyekea, itusaidie kutupea shamba yetu.
Katika juhudi za kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa vijana nchini, wadau katika sekta ya teknolojia wamejumuika leo hapa jijini Nairobi katika kongamano linalowaleta wadau wa sekta hiyo kutoka mataifa ya bara Afrika la Connected Africa Summit 2026, wakiweka msisitizo katika kukumbatia akili unde na ujuzi wa kidijitali kama njia muhimu ya kuzalisha ajira. Aidha, wameweka wazi kuwa mageuzi ya kidijitali yanaweza kuwa nguzo kuu ya kuinua uchumi na kufungua fursa mpya kwa vijana endapo yatawekezwa ipasavyo.
Of the African population uses the internet. Connectivity still does not reach the majority of our rural citizens. Broadband still costs too much of our household income. Our innovators still raise capital in foreign countries and defend their work in foreign courts. The rules of artificial intelligence are written in rooms where Africa is not present. This summit is a substantial part of our response, not the entire response, but a substantial one.
We are also providing, through partnership with our members of parliament, we are building a digital hub per ward. In that hubs, we are going to have devices that are going to provide digital skilling. With these digital skillings, we are having partners somewhere here to provide digital skills for our youth so that they can harness the potential of digital space.
We are connecting you. You can use internet to monetize, to make extra source of income, apply for jobs, study online. So you don't just have an equipment in the house. You're fully connected to your house and to the world. Yes, artificial intelligence will be center of the discussion. How right now, if your house is connected with all your devices, smart devices, how you can use this to better your life.
Naam, bila shaka hiyo ni taarifa ambayo inafungamana na